Salamu sana mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Na katika kipindi cha leo bado tunaongelea swala la chakula cha Bwana. Tumeshaona chakula cha Bwana ni nini, na sasa leo tunapiga hatua nyingine, tunakutana na jambo faida apatazo mtu au mshiriki wa chakula cha Bwana. Faida apatazo mshiriki wa chakula cha Bwana. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa 53. Mwandishi anasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hicho ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Sasa tunaangalia faida anazopata mshiriki wa chakula cha Bwana. Faida ya kwanza anayopata hapa, Yesu anasema, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Maana yake anayeshiriki chakula cha Bwana anapata uzima ndani yake, anapata uzima wa milele ndani yake, anakuwa na uzima wa milele ndani yake. Ila yule ambaye hashiriki, uzima wa milele ndani yake unakuwa haupo. Kwa hiyo jambo la kwanza au faida ya kwanza anayopata ni uzima wa milele ndani yake. Jambo la pili au faida ya pili anayoipata, anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa anamwambia huyu mshiriki kwamba naye atamfufua siku ya mwisho. Tayari uzima wa milele umo ndani yake, kwa hiyo anafufuliwa siku ya mwisho. Siku ya mwisho watafufuliwa wafu wote, lakini kwa huyu mshiriki wa chakula cha Bwana atafufuliwa na Yesu kupewa uzima wa milele. Sio kufufuliwa kutupwa jehanamu, lakini kupewa uzima wa milele. Kwa hiyo kuna kufufuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo kama mtu hashiriki, maana yake hatafufuliwa siku ya mwisho. Hata kama akifufuliwa ni ufufuo wa pili wa mauti. Faida nyingine anayopata anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Wengi tunakunywa juisi, wengine wanakunywa bia, wengine wanakunywa milanzi, wengine wanakunywa sijui vitu gani. Viko vinywaji vingi mbalimbali, soda na kadhalika. Lakini Yesu anasema hiki ni chakula cha kweli. Kwa hiyo faida unayopata mnywaji wa chakula wa kinywaji hiki, yani damu ya Yesu, basi unakula cha kweli, kile unapata kweli ndani yako, unakunywa chakula kilicho halisi, sio chakula kingine ambacho kinawapoteza baadhi ya watu. Wakishakunywa wanaweza kuanguka au kutupwa na kupata shida mbalimbali na kuleta ugomvi na kadhalika. Lakini hiki ni kinywaji cha kweli, hakilevi, kinamtia mtu kwenye kweli ya Mungu. Jambo lingine analopata anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kwa hiyo ukila au ukiula mwili wa Yesu Kristo na damu yake, basi unakaa ndani yake na Yesu anakaa ndani yako. Hii ni faida kubwa sana, kuishi pamoja na Yesu. Yesu anaishi na wewe na wewe unaishi ndani yake. Hii ni baraka ya ajabu sana. Faida nyingine unayopata pia mshiriki ni kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo utakuwa hai. Faida nyingine unayopata, Unakuwa hai, hufi milele. Utakufa lakini sio milele. Kuna watakao kufa milele, lakini wewe utakuwa hai daima, hautakufa milele. Hii ni faida kubwa sana. Jambo la mwisho au faida ya mwisho unayopata, anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Imerudiwa hapa, utaishi milele, hutakufa, utaishi milele. Mungu wa mbinguni awe upande wako. Bila shaka umeelewa na kwamba jambo hili ni muhimu sana katika maisha yako. Wako watu hawataki kuja kwenye meza ya Bwana wakati wa chakula cha Bwana kwa visingizio vingi mbalimbali, lakini nakwambia chakula cha Bwana unapokishiriki, unashiriki uzima wako, unashiriki kesho yako, unashiriki baraka yako. Kwa hiyo unapokosa kushiriki, unapoacha kushiriki, basi unajiangamiza mwenyewe bila kujua, unajiangamiza mwenyewe. Kwa hiyo kule mbele tutaona kwamba mshiriki anapaswa aweje, lakini jambo muhimu nalotaka kuambia ni kwamba usiweke kisingizio. Kama kuna kisingizio chochote cha kutokushiriki chakula cha Bwana, ni muhimu kukiondoa mapema. Kiondoe kabisa kwenye maisha yako. Yesu anataka watu waule mwili wake na damu yake. Kwa hiyo kama hushiriki, basi wewe unajiweka mahali pabaya, unajiweka mahali pabaya sana. Nakutakia kila laheri wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki. Najua utapata faida kubwa katika kipindi kama hiki, na haya ungeyapata wapi isipokuwa katika kipindi hiki cha Mkate wa Leo. Karibu sana tena wakati ujao. Nikuombe usiache kusubscribe kwenye YouTube yangu, kwenye akaunti yangu ya MHAE TV. Utakuwa umetoa.